Kibao ndani ya bunge. Pigania, kataa watu kutekwa. Kosa. Maanake sisi wanataka watu watekwe. Atoke kabisa ndani ya bunge akakae nyumbani. Geoffrey Mwambe, mchumi mzuri, a financial analyst mzuri, amekaa kwenye kamati ya budget, anashauri mambo mazito. Leo ameagwa aende nyumbani. Flatei Massay, huyu amekuwa akipiga sarakasi ndani ya bunge, akiomba watu wake wapate barabara za lami. Barabara ya lami hajapata, sarakasi amepiga ndani ya bunge, hapo anataka aende nyumbani. Godwin Kunambi huyu amekuwa akipigania wananchi migogoro ya ardhi na kuja na masuluhisho ya ardhi ya migogoro ya ardhi nchini. Ardhi ipimwe tuipate maendeleo. Amekuwa mmoja wakati akiwa mkurugenzi, ameupanga ule mji wa Dodoma mpaka leo hii tunavyoona mipango yote hiyo alifanya huyu Kunambi. Mbunge mzuri, anagombana na mikopo ya ovyo ya ardhi iliyokopa, badala ya kupima ardhi wanakopa kwa ajili ya washa na mambo mengine. Leo anaagwa aende nyumbani. Christopher Ole Sendeka na Emmanuel Ole Shangai wamelalamikia sana mambo ya kuhamishwa kiholela wananchi pale Ngorongoro. Amelalamika mpaka rais akaunda tume kutokana na hao wabunge wawili. Wananchi wameonewa, wamehamishwa kiholela, wengine wamesumbuliwa. Tume inakuja kuundwa baada ya usumbufu mkubwa na mazira makubwa kupelekwa kwa wananchi, ndio tume inakuja kuundwa. Leo wabunge hao wote walioyafanya hayo wanaagwa bungeni waende nyumbani. Mrisho Gambo, mnaona jinsi alivyokuwa anapambana na wizi kwenye mkoa wake, na watu wakawa wanasema huyu Mrisho Gambo huyu ni muongo muongo. Ameenda mkuu wa mkoa mpya, ameenda kukuta wizi unaoendelea kule Arusha. Leo anataka aje aende nyumbani. Na ninawapa hii mifano michache. Wabunge hawa 28 ukiichukua orodha yao, bunge lote lililokuwepo hili, ile kilimu yote iliyokuwa inauliza maswali imeondolewa. Wameondolewa ili kupisha ufisadi unaoendelea usipate upinzani wa aina yoyote. Wameondolewa.